Petro aliulizwa kwamba wewe hata kuongea kwako kunafanana na huyu Bwana, inapaswa usulubiwe na wewe. Petro akasema mimi hata kumjua simjui. Sasa ndo wanarudi wakina Petro pale pale ambapo alimkana Yesu, wanarudi kutangaza habari za huyo Yesu, wakajua hapa inawezekana nitarudi majina majumbani mwetu, tutakufa. Kwa wakana hofu, wakamuomba Mungu. Walipomuomba Mungu, Biblia inasema wakamwambia Mungu, kwa kuwa huyu Yesu alimkataa na kwa kuwa hawajui kwamba ni mpakwa mafuta wako, tutakapomhubiri tunaomba nguvu za uponyaji na ishara na miujiza vitokee tunapolitaja jina la mtumwa wako Yesu. Biblia inasema Mungu kuonyesha kwamba amesikia, mahali pale pakatikiswa, yani tetemeko la ardhi likatokea ile eneo lote walilokuwepo. Hapo hofu zote zikaondoka, mashaka yakaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema kumbe anatusikia, kumbe Mungu yuko na sisi, kumbe injili tukihubiri, kama ameweza kuleta tikisiko hili, atashindwaje kuwakamata wanaotutesa? Twende tukahubiri. Wakapata nguvu mpya baada ya lile tetemeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi natamani Mungu wako aonekane kuanzia leo katika jina la Yesu. Wote ambao wanakuletea hofu katika maisha yako wakalione tetemeko la Bwana Mungu wetu tunayemwabudu mahali hapa.
Amen.
Usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapo chini kidogo, wale wanafunzi waliokuwa nyuma hawa mitume walikuwa wanasema jamani, na hawa wanaenda kukamatwa wanauawa. Waliposikia hayo matendo, kuanzia mstari wa 32, Biblia inasema wakaamua kuchukua mali zao, vitu vyao, wakaweka shirika, wala hakuna mtu aliyesema hiki kitu ni changu, maana walitetemeka wakasema huyu hakika ndiyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali walizokuwa ni zao wakaamua. Kuanzia mstari wa 32 hapo ukiangalia, sema muda sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakimbizana na wewe uende ukale, maana unapenda kula sana. Na mimi sitaki kuchelewesha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa na muda ningekusomea kuanzia 32, na jamii yote ya walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho ya moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa nini wameamua kurudi tena kuona kwamba vitu vyote shirika? Waliona ishara. Mwambie leo jirani yangu uone ishara. Bwana akuonekanie kwa ishara. Ziko ishara zinazoweza kukufanya usimwache Mungu. Ziko ishara zinazoweza kufanya hata ukisukumwa useme mimi Mungu simuachi. Na hizo ishara ndio ambazo nimemwambia Mungu, onesha hata kidogo kwa watu hawa, ili wasiendelee kuja mahali hapa kama wanakuja kuchinjwa machinjoni, waje kwa furaha, waje wanamchia Mungu wao, waje wanakuja kweli kupata baraka, kweli mahali pale yuko mtumishi wa Mungu, kweli mahali pale yuko madhabahu ya Bwana, kweli mahali pale yuko Mungu. Uje mahali hapa ukiwa una uhakika, kwa sababu ya zile ishara ambazo Mungu natamani aende kutendea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu, usilete hapa tena zaka kama mahali hapa humuoni Mungu. Usitoe sadaka huu kama mahali hapa humuoni Mungu. Wala usikanyage humu kama humuoni Mungu. Tafuta mahali alipo Mungu, nenda pale katoe sadaka, nenda pale kakae ulelewe, usirudi tena mahali hapa. Kama mahali hapa unapokuja umuone Mungu. Na sitabembelezana na mtu kwamba oh, kwa nini huyu hajaja, kwa nini huyu yuko vile, kwa nini mimi nitaangalia jambo moja, ishara zimeonekana kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeingia hapa na madeni na leo huna madeni, una chakula, mimi nasema asante Mungu, maana ishara imeonekana kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unanielewa? Namuomba Mungu ishara kwa ajili yako. Sitakubembeleza kuja, utakuja mwenyewe na utawahi kiti. Habari za kutangazwa kuchelewa ibada hatutatangaza tena.
Amen.
Watu watawahi viti wakimwona Mungu. Na mchana wa leo unaenda kumwona Bwana.
Amen.
Nimesoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14. Haikuangalia hapo, nisomee mara moja, maana wakisikia Kuna imani inaongezeka.
Kutoka 14 mstari wa 10.
Pale huku tunaona mitume wanaingia mahali pagumu ambapo Yesu aliuawa. Wanahofu, wanamwambia Mungu, tenda matendo mahali hapa, ili watakapoyaona waseme huyu Yesu tunayemhubiri yu hai. Mungu akatikisa pale mahali. Na hawa ni wengine tena ambao tunawasoma mahali hapa, wanafika mahali wanaona bahari ya Shamu, nyuma wanaona maadui, na Musa amekwisha watoa tayari, wanaenda katika nchi ya ahadi, lakini wanahoji hiyo nchi ya ahadi tunayoiendea tunapita wapi? Na wakati mbele tunaona bahari, na wakati nyuma huku tunaona tunakimbizwa na jeshi la Farao, tusi tutakufa hapa. Wakawa na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ili aiondoe hofu yao akamwambia Musa, usikae kimya. Musa sema nao, Musa sema nao. Na Musa naye moyo wake ukawa unawaza itakuwaje? Nimesema nao maneno mengi, nimewatia moyo sana, nimewaambia tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mali zetu, maana tunaenda kumtolea Bwana dhabihu. Sasa bora wangewacha watoto wao kule. Angalia sasa wamekuja na watoto wao kuniamini mimi, na hapa mbele sioni njia. Na Musa naye akawa anawaza. Mungu akamwambia, wewe Musa, nisikilize mimi, usiangalie hofu wanazokuwa nazo, endelea kusema nao matendo makuu ninayokuagiza. Ndipo Musa akakifungua kinywa akamwambia, sikilizeni hao maadui mnaowaona leo na huko mbele mnapoona kuna bahari, msiogope, ninyi mtanyamaza kimya na Bwana atawapigania. Leo naitika amen kwa sababu huoni bahari mbele. Hawa watu walikuwa wako katika hali mbaya kiasi kwamba lile neno liliposemwa ikaonekana wanatiwa moyo kwa uongo. Huyo Musa atatuagizia meli, huyo Musa atatuagizia boti hapa tuvuke. Mahali hapa tunavukaje? Na hata angeleta boti humu ndani kuna kila aina ya mnyama mkali, kuna mamba humu, kuna viboko humu, itakuwaje? Na hiyo bahari yenyewe umbali wake tutaivukaje mpaka kufika kule mwisho? Na nani atatuendesha? Huyo Musa anajua kuogelea, atatubeba sisi wote. Kwa hiyo hata alipokuwa anasema nao walikuwa bado mioyo yao inawaza, lakini Mungu akamwambia Musa, nikwambie jambo moja la siri, usiache kusema na hawa watu, endelea kusema nao. Na Musa akaendelea kusema nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi leo naendelea kusema na wewe, haijalishi unasema jambo hili nililonalo mchungaji alijui tu ugumu wake, ndio maana ananitia moyo. Nasema Mungu ameniambia niendelee kusema na wewe ya kwamba mbingu zitasikia na ishara za Bwana zitaonekana, ya kwamba mahali hapa unakuja kwa Mungu aliye hai. Mateso hataonekana tena kwako, bali Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kulikuza jina lako, Bwana anaenda kukupatia neema kubwa, Baba anaenda kukupatia nguvu na uweza, hautabaki ulipo.
Amen.
Na kipindi nasema, inawezekana wewe ni mmoja kama wale wana wa Israeli, unasema hajui tu huyu anachosema, mimi nimesha pambana, nimefika mwisho. Hata wale watu walifika mwisho, fahamu zao zilifika mwisho, lakini Mungu akamwambia Musa, siri ni hiyo, usinyamaze, endelea kusema nao. Akamwambia ninyi mtanyamaza kimya, Bwana atawapigania. Mtumishi wa Mungu asubuhi alikuwa ananena neno kama hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu atakupigania hata kama utazushiwa, Bwana atakupigania. Mungu wetu ana asili ya kupigania watu wanaonyamaza kimya.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.